Joshua Makondeko, bonge la baba.
Walawi 23, 23 na 24 na Mwanzo 8:4. Kile kitabu cha Walawi 23, 23 na 24 na kitabu cha Mwanzo 8:4. Walawi 23 nitaanza kusoma. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, kutakuwa na kustarehe kabisa kwenu. Mwanzo 8:4. Mwanzo 8:4. Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima Ararati. Maji yakapunguka punguka hata ule mwezi wa 10 na siku ya kwanza ya mwezi ule wa 10. Sema amen. Ujumbe wetu kwa mwezi wetu wa saba.
Oh yes.
Mwezi wa saba ni mwezi wangu wa kustarehe na baraka kutua juu yangu kwa nguvu.
Hey. Hey.
Nimeleta habari njema kwako kwamba ndani ya mwezi wa saba utastarehe katika biashara, utastarehe kutoka kwenye magonjwa, utastarehe kutoka kwenye laana, uende ukastarehe.
Yes, sir. Yes, sir. Amen. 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 Amen.
Baraka zitoe juu yako kwa nguvu.
Amen.
Pokea baraka zako katika jina la Yesu.
Napokea.
Mwezi wa saba watoto wangu watastarehe, watarusha uchawi hautakuona, utastarehe kutoka kwenye uchawi wao.
Aha. Yes, sir. Oh, yes. Yes, sir.
Watatuma laana, laana itakupata.
Oh, yes. Yes, sir.
Pokea neema ya mwezi wa saba.
Pokea.
Mwezi wa saba utastarehe.
Amen.
Biashara iliyokuwa na hasara sasa inakwenda kustarehe.
Amen. Oh, yes.
Ndoa iliyokuwa na machafuko sasa nimeleta starehe.
Yes, sir. Amen.
Afya iliyokuwa na magonjwa sasa nimeleta starehe.
Yes, sir. Amen.
Pokea kustarehe.
Napokea.
Ustarehe mashariki, ustarehe magharibi, ustarehe kaskazini, ustarehe kusini.
Napokea. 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 Napokea.
Aliyeruka juu apokee kustarehe.
Napokea, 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 napokea.
Si waliloga wameka na si tumeka,